Jipe ulishaanguka. Mambo ya imani hayategemei mavazi. Mambo ya imani hayalingani na pantalo, jipe, kikwembe. Uwe tu na imani iliyothabiti, utaangusha ukuta wa Yeriko. Mungu akubariki na kutendea. Ukivala jipe ulishaanguka. Mambo
We mama ni pepo tena ni shetani. Wewe ni pepo tena ni shetani, kokote uliko. Wewe ni pepo tena ni shetani. Ni ukuta upi ambao utaudondosha? Ni ukuta upi ambao una uwezo wa kuudondosha? Angalia shetani akiwa kazini. Shetani hapo yupo kazini. Anakwambia mambo ya imani hayategemei mavazi. Ni ukuta upi? Ukuta upi ambao utaweza kuudondosha kwa muonekano wako huo kama imani yako ni thabiti? Ni ukuta upi? Sio ukuta tunaoelewa, ukuta wa Yeriko ambao upo kwenye maandiko. Sio ukuta ambao tunauelewa. Kama ni ukuta wa nyumba yako uliojenga, hapo sawa, lakini ukuta uliopo kwenye Biblia au ukuta tunaosoma kwenye Biblia, ukuta wa Yeriko, kuudondosha kwa muonekano wako unavyoonekana kwanza ni pepo la kuzimu. Haitawezekana kudondosha ukuta wa Yeriko kwa muonekano wa kipepo huo. Eti mambo ya imani hayategemei mavazi. Ukiwa na imani thabiti una uwezo wa kudondosha ukuta wa Yeriko. Nani aliyekudanganya? Tunapoisoma Biblia, kazi ya mtakatifu ni kuenenda na kile ambacho anakisoma kwenye Biblia. Unaposoma Biblia, Biblia inakueleza ya kwamba wewe umeshakuwa kioo, umekuwa kielelezo, umekuwa barua. Je, barua yako inasomekanaje? Inasomekana katika muonekano upi? Mavazi, tunaanza na vitu vilivyopo nje. Kumekuwa kuna kamsemo watu mnasema Mungu aangalii sijui angalii nje, sijui anaangalia rohoni. Mungu anaangalia rohoni, eh? Mungu anaangalia rohoni. Mungu anaanza kuangalia kwanza nje. Na ndio maana katika kitabu cha Wakorinto Biblia inasema umeshakuwa hekalu. Yaani mwili wako tayari ni hekalu. Sasa hekalu liko wapi? Hekalu ni mwili. Ni mwili wako nasome. Yaani mwili wako tayari umeshajengwa kuwa hekalu. Maana yaani umeshabadilishwa. Umekuwa wewe ni hekalu, mwili wako ni hekalu. Sasa tunaanza kusoma au barua yako inaanza kusomekana nje, matendo. Unasemaje kwamba ukiwa na imani thabiti, haijalishi upo uchi, haijalishi upo katika mazingira ya kishetani, una uwezo kudondosha ukuta wa Yeriko? Upi huo? Wa kuzimu. Ukuta wa Yeriko haudondoshwi na watu wajinga wajinga, wapumbavu wapumbavu kama wewe mama. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo mbele za Bwana. Hiki kipepo kipo sijui madhabahuni, sijui sehemu gani hapo, kinalopoka ujinga. Alafu na mijitu ilivyokuwa haina akili, imepumbazwa, Biblia haisomi, inashangilia. Kazi ya shetani hiyo. Ukisoma kitabu cha Yakobo sura ile ya 2 mstari wa 27, inasema ya kwamba, inasema tena, ngoja nifungue. Yakobo sura ya 2 mstari wa 27, 26. Biblia inasema maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, hivyo Vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Yaani imani bila matendo imekufa. Hiyo ni Yakobo sura ya 2 mstari wa 27. Acha tena tusome Yakobo hiyo hiyo sura ya ngapi? Sura ya hiyo hiyo ya 2 na ule mstari wake wa 17. 17 inasemaje? 17, hivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Yaani tayari wewe hapo ulipo umeshakufa. Nikwambie tu mama yangu, umeshakufa. Na wachungaji mnao waruhusu hao watu kusimama madhabahuni wamekaa kipepo kipepo hivyo hivi, nyie hamsomagi maandiko? Na ndio maana Paulo alisema hao wanawake wasifundishe kitu chochote hawa. Kitabu cha Timotheo, Paulo alisema hawa wanawake wasizungumze kitu chochote, wasifundishe kitu chochote. Mnawaruhusu bwana kama madhabahuni, kimtu chenyewe kiko uchi uchi, alafu kinakwambia eti ukiwa na imani thabiti unadondosha ukuta wa Yeriko. Kaangalia uliodondosha ukuta wa Yeriko walikuwa wamekaa kipepo kipepo kama jinsi ulivyokaa wewe. Chinga sana wewe mama. Tunasomekana kwa matendo yetu. Ukishakuwa mtakatifu hatuangalii rohoni. Maana mmekuwa mnakaa mchezo kwa kusema Mungu anaangalia rohoni, Mungu haangalii mwili, Mungu sijui anaangaliaga rohoni tu. Eti rohoni, rohoni. Nani aliyekudanganya? Mungu gani huyo akipepo kipepo huyo anayeangaliaga rohoni? Mungu anaangalia kuanzia muonekano wako wa nje. Kuna siku nilishawahi sema, nikasema mtakatifu, ili kanisa lako watu walielewe kanisa lako. Yani nilishawahi kusema nikasema kwamba moja ya watu wanaochangia kulijaza kanisa ni kitu kinachoitwa muonekano wa nje tofauti na kanisa. Nielewe, nikasema hivi, ili kanisa lako watu walisome, walielewe, hawatakuja kukupasua rohoni waangalie. Kanisa lako ili watu walipate, walielewe, wajivunie, watamani kuja kusali mahali unaposali wewe. Wanaangalia matendo kwanza ya nje, hawaangalii rohoni. Wanaangalia kwanza kitu ambacho kinaonekana kwa macho ya damu na nyama, hawaangalii rohoni. Mtu hawezi kuvutiwa kwa kuangalia rohoni, anavutiwa kwanza na matendo. Sasa kama wewe umekaa kipepo kipepo hivyo, kipepo kipepo, ukadondoshe ukuta wa Yeriko, wewe ukuta wa babu yako sio ule ukuta tunaojua, ni ukuta mwingine kabisa huo. Sio wa kwenda kipepo kipepo hivyo. Ukiwa na ukuta kashetani kabisa haka, minywele kimeshaachia ovyo tu, yani kama kijinga kijinga hivi, alafu kinakwambia eti ukiwa na imani thabiti na kudondosha ukuta wa Yeriko. Kwa muonekano huu, mbona mnamuona kama Mungu vile kama ni babu yenu? Mnamtania tania tu sana mkiwa madhabahuni. Mungu hataniwi. Nani kwambia Mungu unamtania unaingia madhabahuni kama unaingia chumba kwenye chumba cha mume wako? Madhabahu ni ya kuheshimu. Na huyu mchungaji mwenye hilo kanisa unaruhusu vitakataka vipepo hivyo vinapanda madhabahuni, vinalopoka ujinga ujinga. Na wewe upo tu na kenua meno yako na mitai yako hiyo. Hautaki hata kukemea. Mnalea ujinga nyie makanisani. Jitu kama hili yanonge kwa kanisani kwetu wewe, yani kabla hatujafika madhabahuni tumeshakuzimia maiki, tumeshakutimua. Haturuhusu sisi ujinga wa design hiyo. Umekaa kipepo kipepo hapo unasema eti ukiwa na imani thabiti na mijitu inashangilia tu. Badilika. Muonekano wako hautaweza kudondosha ukuta wa Yeriko. Kwa muonekano wako huo, ukuta wa Yeriko utabaki tu kusoma kwenye Biblia, imeisha.
Mungu awabariki sana. Amen.